Na mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, leo tumeweza kumtembelea mzee wetu Mzee Yahaya Ndyema ambaye atakwenda kuzungumza na sisi masuala mbalimbali ya usuyo, haswa uwajibikaji wa viongozi wa kiserikali waliochaguliwa na wananchi. Lakini si hayo tu, tutakwenda kuzungumza mengi zaidi yenye maslahi mapana kwa umma wa Watanzania. Mzee Ndyema, karibu.
Asante.
Kabla ya yote, pengine naweza nikawa nimetaja jina kinyume au sikuwa nimelitaja kwa ufasaha. Tafadhali ningependa uwaambie watazamaji wa Mgawe TV kwamba wewe ni nani?
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Mzee Yahaya Ndyema.
Kikubwa zaidi ni kuzungumzia masuala mbalimbali ya nafasi za kiuongozi, haswa tunataka kujua uwajibikaji wa viongozi wa kuchaguliwa, kwa maana unaweza ukachaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ukachaguliwa kuwa diwani, ukachaguliwa kuwa mbunge na hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, tunadhani hawa wanaochaguliwa wanawajibika ipasavyo kwa nafasi wanazozigombea kwa kutatua matatizo ya wananchi wao?
Kwanza ni kupongeze na ni kushukuru kwa kuliona hilo, kwa sababu wazee tunaona wakati fulani kama tumewekwa pembeni, lakini mnavyokuwa mnakuja na kutukumbuka ni kama mnatuhamasisha na mnaturudisha katika nafasi zetu. Uzee ni kweli tunayo mengi tunayoyafahamu na tunayoyajua, kama alivyowahi kusema hayati Julius Kambarage Nyerere kwamba mambo mazito bila wazee hayaendi, na akamalizia kusema kwamba ngoma ya watoto haikeshi. Kuhusu swali lako, ni kweli haya mambo yana matatizo yake, yana utaratibu wake, lakini labda niseme tu kwamba tatizo sio uongozi, tatizo sio kuchagua, tatizo sio kuchaguliwa, tatizo ni mfumo. Mfumo tulionao una matatizo pande zote, kwa wananchi, kwa watu wanaochaguliwa na kwa watendaji.
Nafasi ya wajumbe wa nyumba kumi ipoje kwa maono yako wewe? Unaonaje mfumo huu unaotumika sasa hivi kwamba wajumbe hawa kuwa ni wajumbe wa vyama vya siasa badala kuwa wajumbe wanaotokana na vyama vya siasa, lakini wahesabike kama ni wajumbe wa kiserikali na wapate mishahara ikiwezekana kutoka serikalini? Hili likoje? Tuanzie hapo.
Asante sana mwandishi mtangazaji. Nafikiri swala la wajumbe, Waswahili wanasema jambo jema alijengewi hoja. Chama tawala, yani kwa maana TANU enzi zile, walikaa wakaona manufaa na umuhimu wa uwepo hawa wajumbe. Na muktadha wa neno mjumbe ni yule anayewakilisha wenzake katika majukumu mbalimbali, yawe ya kijamii, yawe ya kisiasa, yeye ndiye mwakilishi wao. Kwa maana hiyo swala lisiwe vyama vya chama gani au chama gani, hawa ni muhimu sana kijamii, kisiasa na kiserikali. Nafikiri tatizo lililojitokeza enzi zile, enzi za chama kimoja, kwa mfano tulikuwa na makatibu kata. Makatibu kata walibadilishwa, sasa hivi ndio wanaoitwa watendaji wa kata. Na ingekuwa ni vizuri vile vile hata hao wajumbe wakaondolewa kwenye mfumo wa chama wakaletwa kwenye mfumo wa kiserikali, kama walivyobadilishwa hawa wa makatibu kata wakawa ni watendaji wa kata, kwa sababu kutokana na umuhimu hao na umuhimu walionao au hawaangalii chama. Kwa hiyo ipo haja ya wajumbe hawa wawe na utaratibu wa kisera na kisheria kwamba wapatikane kwa mujibu na katika muktadha wa uwakilishi wa wananchi. Ni kweli kuna tatizo, wanapochaguliwa wananchi wengi hawashirikishwi.
Kwa maana ya wanaoshirikishwa ni wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, tunakubali kwamba kile ni chama tawala, lakini pamoja na kwamba ni chama tawala, wako watu ambao hawatakiwi kuwa kwenye misingi, kama anavyomzungumza mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa misingi yake anahudumia wananchi kwa ujumla. Sasa ni vizuri hawa wabunge au wajumbe hawa na wenyewe wangekuwa katika mfumo huo, waliangalie hili wenzetu hao ambao ni wawakilishi kama ni bunge letu hili, hawa watu warudi serikalini. Wanaporudi serikalini, hata uchaguzi wao watakuwa wanashirikisha vyama vyote, wananchi wote na jamii kwa ujumla. Lakini upatikanaji wao pamoja na majukumu walionayo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine wanawabeza hata kwenda hawaendi, wanaambia hao si watu wa CCM. Lakini tuangalie majukumu na umuhimu wao. Mjumbe wa shina katika eneo lile akitumika vizuri, hata haya matatizo madogo madogo, makosa madogo madogo yanayopatikana katika jamii nafikiri yasinge kuwepo. Hata jeshi la polisi lingepata nafasi nzuri ya kuweza kuwatambua hawa, kwa sababu ninaamini kwamba jeshi la polisi bila kuishirikisha jamii, hata wangekuwa na utaalamu namna gani, hawezi kufanikiwa, kwa sababu jamii ndiyo inayohusika na matatizo yote yanayofanyika katika jamii. Polisi kwa kushirikiana na vyombo vya na jamii inaweza ikapata ushirikiano mzuri, na uhalifu mdogo mdogo huu wa vibaka na nini unaweza ukapungua kama tutawatumia hawa wajumbe vizuri.
Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, haswa kuwalalamikia viongozi wao wa kuwachagua, kwa maana ya wenye viti, wajumbe pamoja madiwani pamoja na wabunge, wakilalamika kwamba watu hawa wamekuwa hawawajibiki. Kunini tatizo mpaka watu hawa wanakuwa hawarudi tena kwenye majimbo yao?
Asante sana mwandishi. Hayati Rais Benjamin Mkapa wakati anazindua mkutano wa wakuu wa wilaya ya Dodoma mwaka 1993 alizungumza mambo yafuatayo. Alizungumzia hawa watendaji akasema, maana ya kuanzisha vyeo vya watendaji wa kata mpaka mtaa, nia na madhumuni ilikuwa ni kuwaleta karibu na wananchi, kwa sababu wao ndio wako karibu na wananchi, kuwahimiza wananchi katika shughuli za maendeleo. Hayati alisikitika kwamba matokeo yake viongozi hawa wanasifika kwa unyanyasaji, wanawaonea wananchi, wanakula rushwa badala ya kuwahimiza na kuwashirikisha katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kwenye utendaji wahusika wakubwa ambao tunaweza kusema kwamba hawawatendei wananchi ni hawa viongozi niliowataja kabla hatujaingia viongozi wa kuchaguliwa. Na swala la hawa tunapokuja sasa kwa hawa wa kuchaguliwa. Hawa wa kuchaguliwa, mimi nafikiri mfumo nao sio mzuri. Sio mzuri kwa sababu hao wachaguaji wenyewe wana matatizo na wanaochaguliwa wana matatizo. Ningeiomba serikali iweke utaratibu wa kuwaelimisha watu kuanzia ngazi ya shina kama nilivyotaja, wa shina, watu wapate elimu. Unamchagua kiongozi ili weje? Ndio maana unakuta inafikia wananchi wanamuuliza kiongozi wanayetaka kumchagua kwamba utatufanyia nini, kana kwamba wao hawana matatizo, hawana walicho, hawana wanachokijua. Sasa na yeye anachokisimama, tunasema kuna kauli za kwenye jukwaa, anayazungumza yale anayoweza kuyazungumza ili Hawaridhishi. Kwa matokeo yake sasa yale majukwaa yanakuwa na watu ambao tunaweza kusema ni wanafiki. Ninawaita wanafiki kwa sababu sifa za mnafiki ni muhimu ni tatu. Akisema anasema uongo, akiahidi anakuwa si mtekelezaji, hata akiaminiwa anakuwa haaminiki. Lakini swali linakuja mfumo wenyewe wa wachaguaji. Una wengine wanawauliza, bwana unatuachaje? Basi akiwaachia 200, 300 basi kura zinamiminika. Sasa utekelezaji utakuwa na matatizo. Mimi ningeomba tubadilike, ikiwezekana tunapomhitaji mwenyekiti, sisi wananchi wa mtaa ule tuorodheshe kwanza matatizo yetu tuliyonayo kwenye mtaa wetu. Tukishayaorodhesha, yule bwana aingie mkataba kati yetu sisi na wananchi wa mtaa ule, na tunamwambia tunataka A, B, C, huko tayari? Hii itatusaidia kujua utekelezaji wake au na kushindwa kuwa mtekelezaji, kwa sababu ana mkataba kati yetu sisi na yeye. Bwana, tuliahidiana uliposimama kwenye jukwaa kwamba tunahitaji utufanyie ili na ili na ili, na uwepo utaratibu. Nafikiri utaratibu upo kwamba mnaweza mkamuondoa madarakani kama atakuwa ameshindwa kutekeleza kile mlichomwahidi. Sasa hivi inashindikana sababu huna mkataba naye, hakuna ulichomwambia akufanyie, wewe ndio uliyemuuliza akufanyie nini, basi anakaa kwenye madaraka, muda unakwisha, anaondoka zake. Kwa hiyo nafikiri tatizo liko vile vile, sio wenzetu hawa wasikiliza mitaa, hata wenzetu wabunge. Hayati Magufuli aliwahi kuligusia hili kwamba kuna watu wanaitwa makampeni manager. Kazi yake ni kumnadi mbunge au diwani, anazunguka sifa anataja yeye. Sasa linakuja swali, nyinyi hamjui mpaka muambiwe na kampeni manager aliyesimama kwenye jukwaa? Halafu mnakubaliana naye kivipi? Siasa nyingi ndio kama nikwambia hizi za unafiki unafiki. Anatakiwa ni mtu anayejulikana katika sehemu, mnayemtambua, sifa zake, rekodi zake huku kutoka nyuma amefanya fanyaje, lakini hayo yote hayafanyi. Mimi nafikiri matatizo haya yako sehemu mbili, na wachaguliwa hawa wanazo sifa tatu. Sifa ya kwanza anaitwa mwakilishi. Mwakilishi ni neno zito sana, na tafsiri yake ni pana kwamba unawawakilisha wananchi. Je, unawawakilisha kweli? Unayokwenda kuzungumza kwenye ODC wewe diwani ni yale ambayo wamekwambia? Unapokuwa bungeni yale unayoyazungumza kwamba ninataka ninawakilisha, wamekutuma? Kwa sababu tumeshuhudia wengine wanakwenda bungeni wana miaka hata miwili hawajai kufika kwenye majimbo yao, hawajai kuitisha mikutano. Sasa unauliza huyu anawakilishaje? Hili neno mwakilishi. Kuna uundaji ambao tunaweza tukasema kamati za fikra, wanaweza kaunda kamati za fikra kwenye mitaa, unawashirikisha vijana, wanakaa wanakufanyia wepesi kwa sababu mbunge naye kuyaelewa mambo ya jimbo zima naye pale pana mtihani, lakini akiweka utaratibu wa kushirikisha watu, makaa ni maeneo ya ushirikishwaji, kwamba kuna kamati za fikra, unafika wanakueleza mtaa fulani wako hivi, wako hivi, yanatoka yale yanahama, yanakwenda kwenye kata, sasa anapokutana hata akija kwenye kata anakuta taarifa nzima zinazohusu jimbo husika au kata husika ziko pale, lakini utaratibu haupo. Utaratibu wa pili ni yeye kuzungumza maono yake kama mwananchi, kama mbunge. Anayo nafasi anapokuwa bungeni. Na nafasi ya tatu anaweza kuchangia mambo ya serikali. Kwa hiyo majukumu hayo matatu wanayo hawa wawakilishi wetu. Tatizo letu ni namna ya utekelezaji wake, na kule wanakotoka unakuta mfumo si mzuri. Ukiwa na mfumo mbovu huwezi kupata utawala mzuri au uwakilishi mzuri. Tatizo linaanzia kwenye mfumo. Tangu tunawachagua hatuna utaratibu mzuri. Mungu ajalie, wapo wabunge ambao ni wacha Mungu, wapo wabunge ambao Mwenyezi Mungu katika nafsi zao amewapa mioyo ya huruma, amewapa mioyo ya kuwasaidia wenzao.
Tumezungumza mengi kuhusiana na viongozi wa kuchaguliwa kwamba kumekuwa na shida, lakini shida kubwa kumbe sio mtu, shida ni mfumo unaompata Mtu yule. Sasa ni ipi sasa thamani ya mwananchi? Ni ipi thamani ya mwananchi kwenye chaguzi hizi za kiserikali?
Mtangazaji, kama nilivyosema kwamba wananchi ndio wenye mamlaka, ndio wanaoiweka serikali madarakani kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya kitaifa. Lakini tatizo linakuja kama nilivyosema, sioni hata utaratibu unaofanywa na serikali wa kuwaelimisha wananchi ili wajitambue, wajue majukumu yao. Kama tunavyofahamu, wapiga kura wengi wako vijijini. Watu wa vijijini uelewa wao kutokana na majukumu yao waliokuwa nao, mtu anashinda shambani, wengine hata kupata taarifa za kwenye vyombo vya habari na kuwa kidogo ni shida kwa muda anaopata, wanapata muda mchache sana. Sasa ungeweka utaratibu wa kuwapa elimu, wa kuwaelimisha, watambue nafasi zao, ili viongozi unapokuja huu uchaguzi sio wanasemewa na makampeni manager. Kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kazi hiyo, wanapita pita kwenye sehemu kwa laghai laghai wananchi, mwananchi akinunuliwa sukari, akinunua nini, basi biashara imeisha, anakwenda kupiga kura. Matokeo yake ndio tunakosa uongozi ambao uko makini. Kama nilivyosema, wapo viongozi ambao wana asili ya uongozi, ambao wanajitambua, wanatambua majukumu yao, lakini waliokuwa wengi ndio hiyo, ndio hao wenzetu hao ambao ili mradi siku zinakwenda biashara imeisha.
Kuna baadhi ya viongozi ambao hawana kauli za ukweli haswa kwenye swala la maendeleo. Anaweza akaja wananchi wana shida ya maji, akasema maji yatapatikana kesho. Anaweza akaja akakuta barabara haipitiki, akasema nitatengeneza kesho kutwa. Matokeo yake barabara ile ikawa haipitiki kabisa na yeye haonekani tena kwenye maeneo hayo. Hili linatokana na nini?
Mtangazaji, kama ulininukuu vizuri, nilizungumza kwa kifupi kwamba wako viongozi ambao wanacheza na majukwaa, ambao nimewaita kwamba ni wanafiki, na nikataja sifa kwamba mnafiki anapozungumza anazungumza uongo, anapotoa ahadi si mtekelezaji, na anapoaminiwa anakuwa si mwaminifu. Kuna watu tunaweza kusema katika lugha nyepesi kwamba wanabaka fani. Shughuli zile wanakuwa wamezibaka, si watendaji, sio wenyewe, yani sio kwamba mnamchagua mtu kumbe sio. Halafu la pili, kuna mambo tunaita umangimeza, kutowashirikisha watu. Kama tunavyosema wewe ni mwakilishi, je, hizi habari unazozungumza watu wanazo? Wamekutuma? Unaongea habari zao, wanaongea kwako? Sasa uongozi kwanza, ndio maana mimi nasema kiongozi asizuke, hajui alikotoka, hajui katoka. Uongozi ni uwe na utaratibu, huko nyuma anaonekana. Hata kama wewe sio kiongozi wa shina wa kata, lakini uongozi unaonekana katika majukumu yako ya kawaida, utendaji wako, unawashirikishaje wananchi, michango yako kwenye mikutano ya mara kwa mara ina manufaa gani kwa wananchi. Hata kama upo kanisani watu wanakuona, unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi msikitini, unaweza, uongozi unaonekana. Uongozi ni kipaji, lakini sio mtu kaja tu ili mradi hawezi. Kuna wengine wanaingia mle kwa ajili ya biashara zao ziweze kunyooka, kuna wengine wanaingia mle ili wapande kisiasa, matokeo yake ndio wanakuwa wao wamangimeza, washirikishi watu, wanakuwa na utawala wa ubabe, wanakuwa na majibu mepesi ya kukatisha tamaa kwa sababu hana la kukuambia. Kwa hiyo tunao viongozi wa namna hiyo sasa, na wanasumbua. Tunaposema chukue mathalan, rais anakuchagua, anakupa mamlaka, Amekuamini, lakini unakuwa laghai, unakwenda kinyume na matakwa yake. Sasa hili ni tatizo, na viongozi wa namna hiyo nafikiri wapo. Hii halina ubishi, watu wa namna hiyo wapo. Basi ndio mambo ambayo tunaiomba serikali iwe makini, wananchi tuwe makini, na nyinyi mnaoteua watu, mteue watu kutegemea na history zao. Sasa mkituchagulia watu kama sio lazima tutajane majina, kama mheshimiwa ambaye yuko mahakamani huko si wapi anaitwa si nani huyu alikuwa mkuu wa wilaya, tuache huko aliko, watu wengine wanafahamu majukumu yake alivyokuwa anayatekeleza. Unaona kwamba huyu halafu anakuwa tena hana hata aibu, anasema nimetumwa na kiongozi fulani. Lakini hii yote ni ulaghai. Mtu anaweza akakutuma wewe hujui baya, hujui uzuri, nafsi yako haiwezi kutuma. Sasa mtu akikwambia nenda kampiga mtu, na wewe unapiga tu kisa umeambiwa. Lakini kuna watu wanabaka baka mambo haya. Nafikiri nitakiwa tuliangalia.
Naomba tuahirishe, lakini tutaonana siku nyingine, na endelea kuangalia Mgawe TV.